Kwa bahati mbaya mimi kwenye shamba langu bwana mmoja aliniambia najua kupanda migomba. Nikashangaa migomba ile imedumaa. Kila nikiangalia ndizi nakuta imezaa vindizi vidogo vidogo hivi. Kisa ni nini? Kumuuliza yule bwana ulipandaje? Kumbe mwenzangu alipanda kama anavyopanda mahindi ama miogo. Ikabidi tung'oe ile migomba yote tukaanza kufanya upya. Naona? Ona mashimo haya. Hebu tuone hapa lingine ambalo tayari amepanda. Naona mashimo haya? Haya mashimo inakuonesha jinsi gani ambavyo kilimo kina utaalamu wake. Sio mtu unakwenda tu umekurupuka unapanda panda tu unavyojua wewe. Mwisho wa siku unashangaa mbona ndizi zangu hazizai. Umeona hili shimo? Hii tayari imeshapandwa mgomba. Unaona? Umeona mgomba huu? Mgomba uko ndani ya shimo. Unaona? Kwa hapa huu mgomba utakuwa baadaye utazaa watoto wengine. Likizaa ili huu mgomba unaendelea kuzaa mpaka yakaja yakajaa juu hapa manake.
Muda wake.
Hilo shina manake sasa linangolewa lote, wanapanda upya, si ndio bwana nani?
Maanake sasa
Kwa hiyo sasa ndio kama hivi nilivyokueleza, ndivyo jinsi ambavyo migomba inapandwa.
kaanza kufanya upya kwa bahati
Lakini wataalamu hawa nataka nikawatumie kwenye shamba langu lingine wakafanye sasa kilimo kama hiki kizuri, kwa sababu migomba hii ukiangalia wanakueleza moja kwa moja kwamba wanaweza kufanya kwa vitendo, na hivi ndio inavyotakiwa. Pana mambo mengi hapa yanafanyika, lakini kilichonivutia zaidi ni jinsi ambavyo migomba imestawi vizuri na watu wanakula ndizi. Na leo mimi nitaondoka hapa na ndizi moja pia. Ila msije mkaniomba. Ukitaka njoo shambani, biashara kukaa mjini na kusubiria uletewe hapa hakuna. Asante.